An-Nawawi rahimahullah akataja hadithi ya Suhaib radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kana malikun fi man kana qablakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatajia kisa ambacho kinahusiana na mtu kuwa na salaba, mtu kuwa na msimamo, mtu kuwa na subira katika dini yake, hata kama itakapokuwa imepelekea kupata madhara, mtu awe na subira, mtu awe na subira na akomae, asibadilishe chochote katika dini yake, na yeye mwenyewe asibadilike. Na huko mbele zitakuja zama ambazo mtu atahitajia subira zaidi na zaidi, yani subira itahitajika zaidi, yani itakuwa inafika kipindi kwamba inatakiwa mtu ashike mkaa wa moto, kushika mkaa wa moto au ng'ang'anie ili asibadilishe katika dini yake, kwa maana itakuwa ni adhabu. Haiwezekani kwamba mtu akawa na imani akawa amekosa adha. Na ndio hiyo hiyo ambayo tunaisoma katika al-usulu thalatha ya Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, was-sabru 'ala al-adha fi, na subira juu ya maudhi, maudhi katika kushikamana na dini, maudhi katika kushikamana na haki, lakini pia ya ikhwata, maudhi katika swala zima la kushikamana na ad-da'wa, da'watul haqq, kwamba mtu asibadilishe mpaka hata kama hilo litapelekea kwamba kuweza kupata madhara katika nafsi yake, asibadilishe vile ilivyokuja, abakie vile vile katika msimamo aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min indillahi azza wa jalla. Sasa wale waliokuwa kabla yetu iftutinu, walipata fitina mbalimbali na maudhi mbalimbali kutoka kwa watu wao, lakini wale rijalun, wale wanaume ambao walikuwa ni katika ahlul iman, sabaru, walikuwa na subira, hawakubadilisha. Wama badalu tabdila, hawakubadilisha chochote. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, hilo swala ni katika sunnatullah. Walaqad fatanna alladhina min qablikum, tumewafitini na kuwapa mitihani wale waliokuwa kabla yenu. Kwa na nyinyi haiwezekani mkawa na iman, lazima mtapata vikwazo mbalimbali, na kila mmoja anapewa mtihani kutokana na msimamo wake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hilo jambo lipo ya ikhwata, alfitna, hilo swala lipo kama kawaida. Kwa hiyo hii kisa inatupa kwamba itakapokuwa imetokea kwa mtu, kwa Muislamu yoyote yule, akafitiniwa katika dini yake, kwamba asiiache dini yake, athibiti, akomae katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu ni dini ya haki athibiti. Kwani hata wale waliokuwa kabla yetu nao pia walifitiniwa wakapata mitihani mbalimbali na wakawa wamethibiti katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tutawaona wale ambao walithibiti katika manaswara, na yule kijana ambaye alikuwa anasoma dini kwa arrahib, ambaye alikuwa ni katika rajulu kanisatin, mtawa au mtu ambaye alikuwa ni kiongozi au msomi ambaye alikuwa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika manaswara. Alipomsomesha kijana kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala, akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala huyo kijana, na akaachana na kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa imetokea fitna kubwa, na huyo mtawa, huyo bwana ambaye alikuwa anamsomesha huyo kijana akawa amekatwa kwa minshar, kwa msumeno, akakatwa nusu mbili, kwa maana msumeno ukawekwa katika utosi wake, akakatwa taratibu, akawa amegawanyika vipande viwili, nusu huku nusu huku.
Na mwingine aliyekuja kufuata naye hivyo hivyo akakatwa hivyo hivyo. Na watu wengine wakawa wametupwa katika moto, katika mashimo ya moto. Lakini wale kwa sababu walikuwa washamjua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni Rabban, wakawa wameacha kuabudu kinyume cha Allah, na wakawa wanaacha kuabudu kinyume cha Allah, kuabudu wao wafalme na yale masanamu, na wakawa wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala al-Hayyul Qayyum. Sasa ya ikhwata, hii hadithi ya Suhaib anasema kana malikun, alikuwa mfalme, fi man kana qablakum, kwa wale waliokuwa kabla yenu. Wa kana lahu sahirun, alikuwa na mchawi. Na hii ni kawaida ya nani? Wafalme na watawala wengine, baadhi ya watawala na baadhi ya wafalme anakuwa na makohani, wanakuwa na wachawi ambao wanakuwa wanawaangalizia, wanakuwa wanawatazamia. Naona wanatakiwa hayo masala waachane nayo, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huyu alikuwa na sahir, pamoja na kwamba huyu malasaf, huyu mfalme alikuwa anajiita kwamba yeye ni Mungu, lakini ana mchawi ambaye anamtazamia haya, anamwangalizia. Falamma kabira qala lilmalik, yule mchawi yule mganga alipokuwa sasa kama mtu mzima ashazeeka sasa, akaona muda wote anaweza kaondoka, anaweza akafa. Ikabidi amwambie mfalme, inni qad kabirtu, mimi sasa nishakuwa mtu mzima, nimekuwa. Fab'ath ilayya ghulaman uallimuhu as-sihra, mimi nishakuwa mtu mzima, naomba unitumie kijana ambaye nitamfundisha uchawi, kwa sababu naweza nikaondoka nikafa na fani yangu hii bila kuirithisha mtu yoyote. Sasa nitumie kijana ambaye nitamfundisha uchawi. Fab'atha ilayhi ghulaman yuallimuhu, ikabidi sasa mfalme amtumie yule mchawi kijana ambaye atamfundisha. Kwa yule kijana akawa anaenda kwa yule mchawi, anasoma anarudi, anaenda anasoma anarudi. Lakini yule kijana yule kwenda kwake kwa yule mfalme, kwa yule mchawi, wakana fi tariqihi idha salaka rahibun, katika ile njia ambayo alikuwa anaipita kulikuwa na mtawa. Mtawa ni hawa rijalul kanais, kulikuwa na hawa viongozi wa makanisa ambaye alikuwa ni mnaswara. Kulikuwa na mtu katika manaswara mtawa, ima labda alikuwa ni askofu au alikuwa ni au ni kadha padri au ma ila dhalika. Alikuwa anapita, akipita anampita yule bwana, anapitia kwa yule bwana. Faqa'ada ilayhi wa sami'a, akakaa kidogo kwa yule mtawa, akawa amesikia kalamahu, akasikia maneno yake, faajabahu, yakawa yamemfurahisha yale maneno. Na akiwa anaenda pale anapitia kwa yule mnaswara ambaye alikuwa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wala hamshirikishi na kitu chochote. Tumefahamiana ikhwata. Kisha baadaye anaenda kwa yule mchawi kwa lengo la kusoma uchawi, kisha anarudi kwao. Wakana idha ata as-sahira marra birrahib wa qa'ada ilayhi, alikuwa akimwendea mchawi, jambo la kwanza anaanzia kwa yule arrahib, anamwendea yule mtu wa dini, anakaa kidogo anamsikiliza, kisha anaenda kwa nani? Kwa yule mchawi kwa ajili ya kusoma. Sasa kwa kuwa alikuwa anachelewa, fa idha ata as-sahira darabahu, akienda kwa yule mchawi ampiga, kwa nini unachelewa? Kwa nini unachelewa? Fashaka dhalika ila arrahibi, akawa amemshtakia yule arrahib, akamshtakia arrahib, akamshtakia nani? Yule kijana akaenda kwa yule mtu wa dini arrahib, akamshtakia. Faqala, yani akamwambia, bwana, mimi nikichelewa kwako, nikienda kwa yule mwalimu, yani mchawi, kwa lengo la kusoma uchawi, ananipiga, kwa nini nimechelewa? Yule arrahib, yule mtu wa dini, yule mtawa akamwambia, idha khashita as-sahira faqul habasani ahli, Ikiwa utamuogopa huyu mchawi ili asikupige, wewe mdanganye tu, mwambie kwamba nimecheleweshwa na ndugu zangu wamenichelewesha, baba au mama au kaka au kadha wamenichelewesha. Wa idha khashita ahlak, na ukiwaogopa ndugu zako, faqul habasani sahir, sema kwamba aliyenichelewesha ni mchawi. Tumeelewana ya ikhwata? Yaani ukienda kwa mchawi akisema umechelewa wapi, mwambie nimechelewa nyumbani. Nani kakuchelewesha? Ndugu zangu, baba yangu au mama yangu. Na ukienda kwa ndugu zako, kwani umechelewa wapi? Mwambie nimechelewa kwa nani? Nimechelewa kwa mchawi. Leo tumesoma sana, kulikuwa na definition na kadha na kadha, kwa hiyo nimechelewa. Raitum kaifa ya ikhwata? Hapa ni kwamba huyu alichokiangalia huyu arrahib, huyu mtu wa dini, aliona kwamba uongo ni katika kabairu dhunub. Allahu aalam. Uongo ni katika kabairu dhunub. Uongo ni katika madhambi makubwa. Lakini kusoma uchawi ni shirki na ni kufuru. Si ndio maana yake hiyo? Kwa hiyo bora kusoma uongo ambao ni madhambi ambayo yako chini ya shirki na kufuru kuliko kuingia katika kufuru na nini? Na shirki. Kwa sababu ukafiri Allah hausamei. Shirki Allah haisamei. Shirki ni dhulma kubwa, tofauti na uongo. Uongo mtu anaweza akasamehewa hata akiingia motoni kwa ajili ya uongo, lakini ipo siku atafanyaje? Ipo siku atatoka. Lakini mtu ambaye ni kafir, mtu ambaye ni mushrik, akiingia motoni la yakhruju minha, hatoki. Hatoki ya ikhwata. Kwa hiyo akawa amebalance jambo kama hilo. Fa bainama huwa ala dhalik, akiwa huyo mtoto akiwa katika hilo, yani kwa maana anataraddad nyumbani, anatoka nyumbani kwake anaenda kwa kusoma dini ya Allah tabarak wa taala, na anaenda kusoma uchawi, anarudi kutoka kusoma uchawi anaenda kusoma dini ya Allah, anarudi nyumbani, anatoka nyumbani akiwa katika hizi harakati za hapa na pale za kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Idh ata ala dabatin azima, mara siku moja katika tembea yake akakutana na bonge la mnyama, mnyama mkubwa shekhe. Kadi habasati nnas, mnyama akasimama barabarani kuwazuia watu, hawezi kupita, hamna kupita. Mnyama mkubwa anatisha, mnyama mkubwa anatisha shekhe. Faqala alyawma a'lam as-sahir afdal am ar-rahib afdal. Akasema yule kijana, sasa leo ndo nitajua, leo ndo nitajua kwamba mchawi ni bora au huyu arrahibu, mtu wa dini, huyu dini ya Allah ni bora. Huyu anayenifunza masomo ya dini ya kumjua Allah tabaraka wa taala peke yake, hana mshirika, nitajua kwamba yeye ni bora au huyu anayesomesha uchawi ni bora. Nitajua nani bora kati hawa watu wawili, mchawi au huyu mtu wa dini huyu, lazima nitajua. Fa akhadha hajaran faqala, akachukua jiwe akasema, Allahumma, ewe Mola wangu, in kana amru rahibi, ikiwa jambo la huyu mtu wa dini, huyu mtawa, huyu anayenisomesha dini, ahabba ilaika, linapendeza kwako, min amri sahiri, kuliko jambo la mchawi, faqtul hadhihi dabba, muue huyu mnyama, hatta yamdhiya an-nas, ili watu wapite. Ya Rabbi, kama jambo la huyu anayesomesha dini ni bora kuliko jambo la mchawi, ya Rabbi, muue huyu mnyama huyu, watu wapite. Faramaha, akarusha lile jiwe akampiga huyu mnyama, fakatalaha, akamuua. Famadha an-nas, watu wakapita hao wakaenda. Faata ar-rahib fa akhbarahu, hapo yule kijana sasa akawa amemwendea ar-rahib, huyu anayesomesha dini, huyu mtawa anayesomesha dini ya Allah, akampa habari. Faqala lahu ar-rahib, yani akamwambia kuhusiana na bwana, tumekutana na mnyama na kadha, nikasema maneno haya. Yule mtawa akamwambia kwamba ndio hivyo hivyo, akasema ndio. Ai bunayya, anta al-yawma afdal minni, Kama hivi ulivyosema ndio hivyo hivyo. Kama hivi ulivyosema ndio hivyo hivyo. Kama umemwambia Allah kwamba ikiwa hii ilmu ninayochukua kwa arrahibu ni bora kuliko huyu mchawi huyu, muue, na Allah akamuua, basi wewe ni bora kuliko mimi. Faqad balagha min amrika ma ara, hakika jambo lako limefika pazuri kwa vile ninavyoona. Umekuwa na msimamo sasa, umekuwa na msimamo, jambo lako limefika pazuri. Lakini tambua, wa innaka satubtala, wewe tambua kwamba utapata mitihani mbalimbali. Wa innaka satubtala, utapata mitihani. Fa inibtulita, ikiwa utapewa mitihani, fala tadulla alayya, usije ukawaelekeza watu kwangu mimi. Wewe ukipewa mtihani kwa huko huko, lakini usiwajulishe kwamba sasa una arrahibu kuna kadha ndiye kanipo. Hapana. Wewe komaa hivyo hivyo, usiwajulishe. Wa kana alghulam yubri'u alakmaha, huyu kijana kwa ule msimamo aliokuwa nao alikuwa akiwaponyesha watu ambao wana matatizo ya nywele. Naam, alikuwa akiwaponyesha watu ambao wana upofu. Mtu amezaliwa, mtoto amezaliwa akiwa ni kipofu, anamponyesha. Lakini je, alikuwa anamponyesha kwa kumgusa kama ilivyokuwa kwa Isa ibn Maryam? Hapana. Yani alikuwa anaomba dua kwa Allah, Allah anafanyaje? Anamponyesha. Wakana yubri'u al-akmah, vipofu, mtu akizaliwa akiwa kipofu anamponyesha. Wal abrasa, mtu ikawa katika nani, katika mwili wake kuna mbaranga, kuna nani, kuna makovu, madoadoa na kadha na kadha, anamponyesha, anamwambia Allah, mwili wake unakuwa mzuri. Wayudawi an-nasa min sa'ili al-adwa, na watu alikuwa anawaponyesha na kuwatibu kwa maradhi mbalimbali. Fasami'a jalisun limalikin, sasa mfalme ana wale anaokaa nao, si kama labda mfalme anafungiwa chumbani anakaa peke yake, hapana. Kuna wale ambao wanakaa na mfalme, wanazungumzia mambo ya nchi, namna ya uendeshaji, maslahi ya raia, maslahi ya raia, maslahi ya nchi, kuondoa madhara ya kuipata nchi, wama ila dhalika. Wale ambao wanakaa na kushauriana na mfalme, wale watu wake na wale ile sapota yake ile ambao wanakaa naye. Sasa fasami jalisul maliki limalikin, akasikia mmoja katika wale ambao walikuwa wanakaa na mfalme, ambao wanamshauri mfalme, lakini huyu aliyekuwa anakaa na mfalme kana kadiamia, alikuwa yeye ni kipofu, alikuwa ni kipofu. Faatahu bihadaya kathira, akamwendea huyo mtoto baada ya kusikia kwamba kuna kijana huko anaponyesha, akamwendea kwa zawadi nyingi. Faqala, akasema, ma hahuna laka ajma in anta shafaitani, kwamba hautokuwa katika haya ni mwenye kuyakusanya au ni mwenye kuyapata ikiwa wewe utaniponyesha, kwa maana nitakupatia yote haya na nitakupatia zaidi ikiwa utakuwa umeniponyeesha. Faqal, akasema yule kijana, inni la ashfa la ashfi, mimi siponyeshi, sina uwezo wa kumtibu mtu akapona maradhi yake. Inni la ashfi ahadan, mimi sina uwezo wa kumtibu na kumponyesha mtu yeyote. Innama yashfi Allahu ta'ala, hakika anayemponyesha mtu, anayemtibu mtu mpaka akapona ni Allah tabarak wa ta'ala. Fa in amanta billah, ikiwa utamwamini Allah tabarak wa ta'ala, da'awtu Allah fashafaka, kwa hakika kabisa nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, nitakuombea na Allah atakuponyesha. Fa amana billahi ta'ala, yule bwana akawa amemwamini Allah tabarak wa ta'ala, kwa maana akimwamini Allah anakufuru taghuti, kwa sababu huwezi kumwamini Allah huko unakiri miungu mingine abadan. Al-imanu billah wal kufru bikulli ma yu'badu min madha min dunillah. Unamwamini Allah Na unakufuru kila kinachoabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alipomwamini Allah akakufuru kumwabudu yule mfalme ambaye alikuwa anajiita kwamba yeye ni Allah, kwamba yeye ni Mungu. Alipofanya hivyo, fashafahu Allah ta'ala, Allah akamponyesha. Fa ata almalik, sasa kama kawaida anatakiwa aende kwa mfalme, kwa sababu yeye anakaa kwenye kasri ya mfalme, anamshauri mfalme. Mawaziri na kadha na kadha wakileta kadhia wanaziweka hapo, wale wanazijadili, wanamshauri mfalme, tufanyeje, tuweke miundombinu gani ya kuwasaidia wananchi na raia. Kwa hiyo akaenda kwa mfalme kama kawaida yake, akaenda kwenye dawamu, akaenda kama kawaida. Fajalasa ilayhi, akakaa kama kana yajlis, kama alivyokuwa anakaa. Faqala lahu almalik, mfalme akamwambia, man radda alayka basaraka, ni nani ambaye amekurudishia macho yako? Wewe ulikuwa kipofu, sasa nani kakurejeshia macho yako? Naona sasa hivi unaona. Qala rabbi, akasema Mola wangu. Qala, akamwambia huyu mfalme, anamwambia huyu bwana aliyekuwa kipofu, walaka rabbun ghairi, hivi una Mola, una Mungu kinyume na mimi? Kuna Mungu kinyume na mimi ambaye unaye wewe? Qala rabbi wa rabbuka Allah. Yule bwana ashakuwa na imani Sheikh, akamwambia Mola wangu mimi na Mola wako wewe ni mmoja, ni Allah. Kwa maana wewe sio Mola, sio Allah. Fa akhadhahu, hapo sasa akamkamata. Falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala alghulam, akaendelea kumwadhibu, akaendelea kumwadhibu, au hakuacha kuwa ni mwenye kumwadhibu mpaka akamjulisha kuhusiana na yule kijana. Bwana, mimi yote haya na hii imani niliyokuwa nayo ambayo siachi, kuna kijana kanisomesha, alinitibu haya macho, aliniombea dua, baada ya iman Allah kanirudishia macho yangu. Fajia bilghulam, hapo akaendewa kijana. Faqala lahu almalik, mfalme akamwambia, ay bunay, ewe mwanangu, kad balagha min sihrika ma tubri'u al-akmah wal abras, imefikia katika uchawi wako kwamba sasa umefika, sasa unaweza kuwatibu vipofu na watu wenye mbaranga mbaranga, mtu mwenye madoa madoa makovu katika mwili, wote unawatibu. Watafal watafal, na unaponyesha unaponyesha, unafanya hili unafanya lile, uchawi wako umekufikia katika hilo. Faqal, akamwambia kijana, inni la ashfi ahadan, mimi simponyeshi yoyote, sina uwezo wa kumtibu mtu akapona, sina uwezo huo. Innama yashfi Allahu ta'ala, hakika hakuna mwingine anayeponyesha isipokuwa Allah. Hakuna ambaye mtu ataweza kumtibu mwingine au kitu ambacho kinatibu kingine isipokuwa Allah tabarak wa taala wa taqaddas wa tamajjad. Fa akhadhahu, hapo akamkamata akamshika. Falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala arrahib, akaendelea kumwadhibu yule kijana. Yule mfalme akawa anamwadhibu yule kijana mpaka kijana akawa amemfahamisha kuhusiana na yule arrahib, yule mwalimu wake aliyekuwa anamsomesha dini, yule arrahib. Akampeleka mpaka arrahib, yule mtawa aliyemsomesha hii dini ya kumwamini Allah mmoja ambaye hana mshirika. Fajia birrahib faqila lahu, akaendewa yule arrahib, yule mtawa, akaambiwa irji an dinik, rudi katika dini yako. Yani nini maana ya kurudi katika dini yake? Yani kwa maana arudi katika dini ya kumwabudu nani? Yule mfalme, asimwabudu Allah. Faaba, yule mtawa akakataa, akasema haiwezekani, siwezi kumwabudu kiumbe mimi, mimi namwabudu Allah tabaraka taala. Hapo sasa fadaa bilminshar, fadaa bilminshar, akaagiza nini? Msumeno, akaagiza msumeno. Fawudhi'a alminsharu fi mafraqi ra'si, msumeno ukawekwa kwenye utosi wake. Msumeno ukawekwa kwenye utosi wa nani?
Utosi wa huyu aliyekuwa anasomesha dini ya Allah. Fashaqahu hatta waqa'a shiqqan, akamkata akampasua kwa msumeno. Ina maana msumeno kama tunavyofahamu msumeno, ina maana unakata mpaka ikawa amegawanyika vipindi viwili, vikawa vimeanguka chini. Waqa'a shiqqan, vikaanguka vipande viwili, kamkata nusu mbili huku na huku kuanzia utosini. Thumma jia bijalisi almalik, kisha akawa ameletwa yule aliyekuwa anakaa katika vikao vya mfalme, anakaa katika ile shughuli ya mfalme ile kumshauri mfalme. Yule aliyekuwa kipofu akaponyeshwa na Allah tabaraka wa taala. Faqila lahu, akaambiwa irji an dinik, rudi katika dini yako. Faaba, akakataa. Fawudhi'a almisharu fi mafraq ra'si, hapo sasa pia ikawekwa minshar, ukawekwa msumeno katika utosi wake. Fashaqahu bihi hatta waqa'a shiqqan, akawa amempasua amemkata nusu mbili mpaka pande mbili zake zikawa nusu zake mbili zikawa zimeanguka chini. Waqa'a shiqqan, akawa sasa amefili mbali. Na tunafahamu namna msumeno unapokuwa unakata taratibu, mashekhe wangu. Msumeno shekhe, yani msumeno tofauti na upanga, yani kama anashika upanga na kukata hapo, shingo inaanguka kule, kiwiliwili kinaanguka kule, roho inawahi kutoka. Lakini ina maana msumeno fikiria mpaka anakuja kumaliza kichwa shekhe, ina maana ni maumivu makali sana mtu anayapata, lakini mtu anaendelea kuwa na subira, anaendelea kuwa na subira shekhe. Thumma jia bilghulam faqila lahu, kisha akawa ameletwa kijana akaambiwa irji an dinika fa aba, wewe kijana rudi kwenye dini yako. Kijana akakataa. Fadafa'ahu ila nafarin min ashabi. Hapo sasa, kwa sababu huyu ni kijana wake, ikabidi amweke awape kundi katika watu wake, wale maskari wake. Akasema mchukueni nyie maskari mkamateni. Faqala dhhabu bihi ila jabalin, mpelekeni huyu kijana kwenye mlima kadha wa kadha, akautaja mlima huo. Fasadu bihi aljabala, mpandishe juu ya mlima mpaka mfike kwenye kilele chake. Fa idha balagtum dhirwatah, mtakapokuwa mmemfikisha juu ya kilele cha mlima juu yake, fa in raja'a an dinihi wa illa fatrahuhu, mkishamfikisha kwenye kilele cha mlima mwambieni rudi katika dini yako, rudi katika kumwabudu mfalme. Akikataa mtupeni, mwangusheni kwenye ule mlima, afili mbali huko. Wakaenda naye, fasaidu bihi aljabala, wakawa wamempandisha mlima. Faqal, akasema, yani nani kasema? Kasema mtoto anamuomba Allah tabaraka wa taala. Washampandisha wamemkamata. Allahumma kfinihim, ya Allah, na kuomba uninusuru na hawa watu, niepushe nao. Kfinihim bima shi'ta, niepushe nao ya Allah kwa yale unayotaka. Allah akaitikia dua yake huyo kijana. Farajifa bihimul jabal, ukawa umewatingisha, ule mlima ukatingishika, ukawa umewatingisha, ukawatupilia mbali wale watu. Fasakatu, wakawa wameanguka kutoka katika ule mlima. Wajaa yamshi ila al-malik, yule kijana akawa amesalimika, akarudi anatembea mpaka kwa nani? Kwa mfalme, akiwa ni saliman muafa, hana jambo lolote ambalo limempata, hana ubaya wowote ambao umempata. Faqala lahu almalik, mfalme akamwambia, madha faala ashabuka, hao watu wako ambao walikupeleka wamefanya nini? Kwa sababu mfalme amemwambia wale maskari kwamba wamkamate, wampandishe juu ya mlima, wamfanyie dawa, rudi katika dini yako. Akikubali warudi naye salama, asipokubali wamrushe. Sasa tunashangaa anarudi yeye. Sasa wamefanya nini hawa? Faqala kafanihim Allah ta'ala, huyu kijana akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala kanitosheleza nao, kaniepusha na shari zao.
Fadafa'ahu ila nafari min ashabihi, ikabidi sasa ampe awape maskari wake wengine amri kwamba mkamateni. Naona akamsukumiza kwa maskari wengine kwamba mkamateni huyu. Faqala dhabhabu bihi, nendeni naye, fahmiluhu fi qarqur, nendeni mpandishe katika jahazi, mpandisheni katika jahazi, katika hivi vyombo vya majini vya baharini. Watawassatu bihi albahra, nendeni naye mpaka mfike katikati ya bahari. Fa in rajaa an dinihi wa illa faqdhifuhu, ikiwa yeye atarudi katika dini yake, yani akaniamini, yani akamwamini mfalme kwamba ni Mola ni Allah, wa illa, kama atakataa, faqdhifuhu, mtupieni, mtupeni katika bahari ili afie humo humo. Fadhahabu bihi, wakampeleka yule kijana. Faqala lahu almalik, naam. Faqala, akasema huyu kijana, Allahumma ikfinihim bima shi'ta, akasema ya Allah, nakuomba uniepushe nao kwa vile ambavyo unavyoweza ya Allah tabaraka wa taala, kwa vile unavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa baada ya kusema maneno haya, fankafaat bihim as-safina faghariqu, hapo sasa lile jahazi sasa likawa limetingishika tingishika, likawa limetumbukia lile jahazi. Raitum kaifu, likatumbukia hilo jahazi likapinduka. Faghariqu, wakawa wamezama. Wajaa yamshi ila almalik, akaja anatembea mpaka kwa mfalme, yeye akasalimika. Faqala lahu almalik, mfalme akamwambia, ma faala ashabuka, hawa maskari hawa watu wako wamefanya nini? Faqala kafanihim Allahu ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala ameniepusha na shari zao, kaniepusha nao. Faqala almalik, mfalme akasema, innaka lasta biqatili. Faqala limalik, akasema huyu kijana kumwambia mfalme, innaka lasta biqatili, wewe huwezi kuniua. Akasema wewe huwezi kuniua wewe mfalme, hatta taf'al ma amuruka bihi, mpaka ufanye yale ambayo nakuamrisha. Haiwezekani kabisa ukaniua mpaka ufanye yale ambayo mimi nitakwambia kwamba yafanye. Hapo naam utaweza. Qala wa ma hu, akasema ni mambo gani ambayo nitayafanya ili nikuue? Kwa sababu mfalme kwa nini anataka kumuua huyu kijana? Anataka ili isije ikaenea dini ya Allah. Anataka dini ya Allah isienee. Anataka izime dini ya Allah. Asijulikane kwamba Allah ndiyo maabudun wahda, kwamba Allah ndiye mwenye kuabudiwa peke yake. Anataka hilo. Sasa angalia namna lilivyogeuka. Akasema nifanye jambo gani? Qala tajma'u an-nasa fi sa'idin wahidi, wakusanye watu katika uwanja mmoja. Wakusanye watu katika uwanja mmoja. Kisha tajma'u an-nasa fi sa'idin wahidin wataslubuni ala jid'in, na unifunge katika gogo la mtende. Nifunge katika gogo, ima gogo la mtende au ma ila dhalika. Yani kwa maana ima mfunge amninginize, yani amsulubu katika gogo la mtende au gogo. Thumma khudh sahman min kinanati, kisha chukua mshale, chukua mshale, naona, chukua mshale katika sehemu yake, chukua mshale katika sehemu yake, na wengine mshale katika ile sehemu yake ile, au ile sehemu ya mshale wanaita, au ile sehemu ambayo unahifadhiwa mshale inaitwa ziaka kwa lugha ya Kiswahili, ziaka.
Thumma dha'i sahma fi kabidin, kisha weka huo mshale uweke katika nani? Katika ule upinde wake, ule ushale uweke kwenye upinde wake. Thumma dha'i sahma fi kabidi alqaus, kisha uweke mshale katika upinde, ima upinde wa mshale au upinde wa kadha, lakini upinde wake. Thumma qul, kisha sema bismillahi rabbil ghulam, naanza kurusha au kuua kwa jina la Mola, la Allah, Mola wa kijana, Allah Mola wa kijana. Wakati watu wanasikia, uyafanya hayo wakati watu wanasikia. Thumma armini, kisha nirushie huo mshale au huyo mkuki. Fa innaka idha fa'alta dhalika qataltani, wewe ukifanya hivyo ukarusha kwa kusema bismillahi rabbil ghulam, basi utakuwa umeniua kabisa. Fajamaa an-nasa fi sa'idin wahid, hapo sasa mfalme akatoa amri, akawakusanya watu katika uwanja mmoja ambao uko wazi kabisa. Wasalabahu ala jid'i, na akawa amemsulubu katika magogo. Thumma akhadha sahman min kinanatihi, kisha akawa amechukua ule mshale katika ziaka yake. Thumma wada'a sahma fi kabidi alqaus, kisha akawa ameweka mshale katika upinde wake. Thumma qala, kisha akasema bismillahi rabbil ghulam, kama bismillah rabbil ghulam. Thumma ramahu, kisha akamtupia ule mshale. Fawaqa'a as-sahm fi sud'ihi, ukawa ule mshale umeingia katika paji lake la uso, ukaingia katika paji lake la uso. Fawadaa yadahu fi sudghihi, akawa huyu mtoto baada ya kupigwa na mshale ule akaweka mkono wake katika ile sehemu iliyopigwa, katika ile paji la uso. Fi mawdhi'i sahm, katika hiyo sehemu ambayo imechomwa na mshale. Famata, akawa amefariki. Faqala an-nas, watu si walikuwa wanasikia ya ikhwata, watu wakaanza kusema amanna birabbil ghulam, amanna birabbil ghulam, qad wallahi amanna birabbil ghulam, amanna birabbil ghulam, tumemwamini Mola wa kijana ambaye ni Allah. Amanna birabbil ghulam, amanna birabbil ghulam. Allahu akbar. Kwa hiyo watu wote wakawa wameamini. Fautiya almaliku faqila lah, akawa ameendewa mfalme akaambiwa, araaita ma kunta tahdhar, hivi umeona kwamba yamekuwa yale ambayo ulikuwa unayaogopea yasiwe? Hivi umeona kwamba yale ambayo ulikuwa unaogopea yasiwe sasa yamekuwa? Qad wallahi nazala bika hadharuk, wallahi yamekushukia yale ambayo ulikuwa unayaogopa. Yale ulikuwa unaogopa kwamba dini isije katapakaa kwa watu, sasa ndio yashakuwa. Qala qad amana an-nas, wakamwambia sasa watu wameamini, tayari watu washaamini. Fa amara bil ukhdud bi afwahi asukak fakhuddat, akaamrisha maaskari kwamba chimbeni mashimo, chimbeni mahandaki, chimbeni mahandaki katika njia, chimbeni mahandaki katika njia, yani katika maeneo ya njia, njia ambazo ziko wazi kabisa, chimbeni mahandaki njiani. Mahandaki yakachimbwa. Fakhuddat, mahandaki yakachimbwa. Wadrib fiha niran, kokeni ndani ya mashimo hayo na mahandaki hayo moto, wekeni moto katika hayo mahandaki uwake. Wakawa wamefanya hivyo. Waqala man lam yarji an dinihi faqhimuhu fiha au qila lahu iqhim, yeyote yule ambaye atakuwa hajarudi katika dini yake, hajaacha kumwamini Allah, akawa ananiamini mimi mfalme kwamba mimi ndo Allah, Mtupieni au mwambieni jitupie mwenyewe. Mtu akipita mwambie unamwamini Allah, akisema naam, mwambie nenda, mwambie ingia ndani ya moto au nyie mtupieni. Sasa fafa'alu hatta ja'at imra'atun, wakafanya hivyo mpaka kaja mwanamke. Yaani kwa maana akawa kila akipita mtu rudi, akirudi pita, asiporudi ingia motoni, au wanamtupia wao wenyewe. Mpaka katika kuendelea hivyo akaja mwanamke, hali ya kuwa wa maaha sabiyun laha, mwanamke akiwa na mtoto. Fatakaasat an taqa fiha, mwanamke akawa amejitia uzito, akaa kama vile anarudi nyuma, kama vile hatoingia, akawa anarudi nyuma, ana stop kutoingia. Faqala laha alghulam, mtoto wake aliyembeba akamwambia, ya umma, ewe mama yangu kipenzi, isbiri, fanya subira, ingia. Fa innaki ala alhaqi, hakika wewe umesimama na haki. Toka katika babu sabr. Mtoto akamsubirisha mama yake kipenzi, akasema ingia basi mama. Mama yake akawa ameingia. Rawahu al-Imam Muslim, hadithi hii amepokea Imam Muslim. Anasema al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah ta'ala, amesema dharwatu al-jabal ay a'la, dharwatu al-jabal maana yake ni juu yake, kile ni kwake. Wahiya bikasri adh-dhali al-mu'jama, ni kwa kuweka kasra kusema dhirwa, dhirwa. Naam, ni kuisoma kwa maana ya dhirwa al-mu'jama. Wa dhammiha, na inafaa kufanya dhirwa na inafaa kufanyaje wa dhirwatu al-mu'jama, yani kwa maana dhirwatu al-jabal, dhirwatu al-jabal. Qala wa hiya bikasri adh-dhali al-mu'jama wa dhammiha. Hii al-mu'jama kwa maana dhali yenye nukta, yani hapa nataka itofishe kati ya dhali na nini na dali. Tumeelewana hapo? Dhali na dali, kwa sababu dali haina nini, haina nukta, na inafaa kusema dhurwa. Anasema wal qurqur bi dhammi alqafaini, alqurqur kwa dhammi ya qafu mbili ni nau'un min as-sufun, ni aina miongoni mwa aina za majahazi. Was-sa'id huna al-ardu al-bariz, sa'id ni ardhi iliyokuwa wazi, yani kwa maana kiwanja ambacho kiko wazi. Wal ukhdud ashuquq fi al-ardi, ni zile shuquq ambazo zinakuwa katika ardhi, kwa maana mahandaki. Kanahari saghir, ambayo inakuwa kama vile imetengenezwa kama vile mto mdogo. Naam. Wa udhrim, na maana ya udhrim yani uqid, yani kwa maana kukokwa moto, kuwasha moto. Wankafaat ay inqalabat, kwa maana jahazi kapinduka. Watakaasat ay tawaqqafat, yani kwa maana akawa ametawakaf, amekuwa na uzito na amestopu. Wajabunat, na akawa ni mwoga wa kuingia, akawa ni mwoga wa kuingia. Hapa kuna durusu na ibar katika hilo, na kuna maelezo ya Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu. Itolewe adhana kisha tuyasome bilmoja, tusome baadhi ya hizi durusu ambazo tumeona tuzitaje, afu kisha baadaye tuswali. Naam.